Wewe William Ruto, wewe unajua ulikuja hapa Meru, mimi nikazungusha wewe Meru, tukashikana na hawa viongozi wa kanisa, ukabeba Biblia ukasema Ngai agoocwe, Ngai ni mwega. Sisi tukakuamini, na tulipokuamini tukapatia wewe kura, na ukaahidi kutunza mali ya Wameru na maisha yao. Ulitudanganya na tumekuelewa na tumekujua. Sisi sababu umeshindwa ile kazi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. We can rebuild the economy of this country. We can restore the education of this country. We can revive agriculture. We can renew our own because kila kitu imeharibika. But we cannot bring back to life the 142 people that have been killed. We cannot get back our 15,000 end of cattle zile zimepotea. Hata ukisema unajenga barabara ama unajenga hospitali, sijui hospitali zitaendwa na nani wakati watu wamekufa. Mr. William Ruto, I am telling you, because of this betrayal, sababu umesaliti sisi, sisi nakwambia, the ones are written on the wall. Mene mene tekeli peresi. Na nikuelezee kwamba ule uchungu tuko nao ni kwamba nikiangalia idara ya ulinzi kila pahali katika nchi hii, there is a proper mix of the diversity of the people of Kenya in the security force or in the security arms of government in whatever constituency, in whatever county. Meru hapa wale wanaongoza 95% ni watu wa kabila moja, na hii hawa watu ndio wana collude, ndio wanapanga kuibiwa na kumaliza Wameru. Tunasema and I'm happy and I support the clergy that the incoming yule county commissioner mumeleta hapa ambaye anaitwa Cheruiyot, na mnaelewa Cheruiyot ni jina ya wapi? Sisi vile umesema, mapasta, maaskofi wamesema sisi hatutamkubali Meru hii kama ni kukaa bila county commissioner, wacha sisi tukae. Haiwezi ikawa ya kwamba mwizi wa ng'ombe yule amechia security ya Samburu County Security, wameiba ng'ombe zetu, wameenda wamenyonga watu wetu, alafu ndio unatuletea ita zile zimebaki abebe na wapatie, aende asiende. Mimi ni MC, chairman, sitaenda. I am be the last one. Yes, to move from here. So sisi kile tunasema Cheruiyot hatutaki, na pasta, mkitaka sisi tutakuwa na nyinyi na tunaungana na nyinyi na tutatetea haki ya Wameru. Lingine niseme, nyinyi wabunge wetu, sababu nyinyi ndio mmepewa mamlaka na wananchi. Wewe Governor Mbonoko, wewe senator wetu ambaye pia umeungana na watu, sababu mapafu yamejaa chakula because they have all exhibiting table manners, sababu hamwezi kuongea. Hata nyinyi tuwaambie, it is either you decide to be with the Meru community ama mukae peke yenu tuwafagie wote ifikapo mwaka ujao. Aibu si aibu kwao? Yaani mimi nashindwa. Wewe umepewa nguvu na watu wa kuwatetea na kuwalinda. At a time like now when everyone else is crying. Yaani mbunge sasa Ndio ako na kazi. If we cannot be brought together na haya na hivi vifo, nini itatuleta sisi yote pamoja? Pastor, maaskofu, nawaomba endeni mupige magoti chini, muombe Mungu ainue, ateremshe mkono wake, atuchagulie viongozi kwenda mbele, wale watasimama na haki, wale watachunga haki za wananchi, na wale watakuwa tayari kuwekwa msalabani sababu ya Wameru wetu. Wale watasimama wajue viongozi, kama wewe ni kiongozi wa kiwango cha gavana ya ama ya kitaifa, lazima ulete watu pamoja. We want to have leaders that can be able to bring people together, si kupiga kifua na kutuonyesha vile wewe ati unafaka tukuabudu. We are beyond kuabudu watu, hatutakubali. Na niwaambie Meru, nyinyi muko peke yenu na hamuna mtu wa kuwasaidia ni isipokuwa sisi wenyewe. Hata leo mnajua kwa serikali, yule mama alikuwa regional commissioner wa kutoka hapa Meru anaitwa Flora wa kule Kangeta. Sasa ametolewa Western, amewekwa kwa ofisi. Ate mnasema hii serikali tuungane naye ate two term ikatusaidie. Hawa nawaambia tafadhali, we are not negotiating one term. Hapa Meru ni one term, na ndio mkuu anaona hata huyo Cheruiyot alikuwa analetwa hapa. William Ruto amefanya opinion poll hapa Meru, amekuwa 14%. Ameshangaa 86 imeenda wapi? So sababu ako na viongozi wote wa usalama, akaona the county security chair alete ndugu yake ili waweze kupanga vile wataleta vurugu na shinda zingine hapa. We are not going to allow them and we are going to make sure haki yetu vile ilivyo, tutasimama pamoja kulinda haki ya watu wetu. I think nyinyi mlikuwa mnataka sasa Kiswahili, nimeongea kile Kiswahili mlikuwa mnataka. I want to nataka kuongea na watu wa nyumbani hapa na kuendelea hivyo. Antu betu bwi babega tuendelea tiongeria betu bawe barie bonthe ende nintiumaini MC na bukaibu obwa nteta yango kare ayo mwanga viongozi bibonthe barie no to we must wherever we must restore the dignity and the glory of Meru people. Niyo mbarira cia na ibyo nkurwira bwana Kamwibwa ende Kamwibwa mbere mbeta bangi mbetegeria deputy party leader wangu ako hapa Cleophas Malala akuya aseme huyu, sisi tukiwa viongozi wa DCP ndio tuko hapo na yeye alete salamu na hata pia hata pole za party leader wangu Rigathi Gachagua ambaye ako kule London. Karibu mheshimiwa. Huyu tulikuwa naye Senate kama viongozi.
Asante. Kwanza kabisa familia